إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia fadlu ayami ashri dhilhijjati, ubora na fadla ambazo zinazopatikana katika kumi la kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ayamu ashri dhilhijjati, hizi siku kumi za mwanzo katika huu mwezi wa Dhulhijja, ayamun mu'azzamatun, ni siku ambazo tukufu, ni siku ambazo zina ukubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aksama Allahu biha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameapa kwa kupitia siku kumi hizo, faqala, akasema walfajri wa layalin ashri. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaapa na alfajiri ya siku ya kumi katika huu mwezi wa Dhulhijja, siku ambayo kwamba Waislamu wanaielekea ibada ya kuchinja. Allah jalla fi ula, ndani ya alfajiri hiyo ya kuchinja anaapa nayo katika maneno yake matukufu. Walayalin ashrin, na vile vile anaapa na haya masiku kumi ya mwezi huu wa Dhulhijja, ambayo ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 katika huu mwezi wa Dhulhijja. Kaangalie Suratul Fajri aya nambari ya kwanza mpaka aya nambari 2. Wal-iqsamu biha dalilun ala idhamiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipokwenda amua kuapa kwa kupitia masiku 10 hayo ya mwanzo katika mwezi huu wa Dhulhijja, hii ni dalili na muongozo ambao tunapata ya kwamba hizi ni siku bora, ni siku ambazo ni tukufu amama Allahi jalla wa ala. Wa hiya afdalu ayami dunya, na siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja ni siku bora zaidi kuliko masiku yote ambayo yapo ndani ya dunia hii, yapo ndani ya ulimwengu huu. Bishahadati nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, lamma qala fi hadithihi sharifi, pindi aliposema katika hadithi yake tukufu, afdalu ayami dunya, siku ambazo ni bora zaidi kushinda siku zote ambazo zipo katika dunia hii, ayyamul ashri, ni hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaonyesha ubora wa masiku haya ambayo kwa sasa leo tuko ndani yake. Leo tupo katika tarehe 3 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka kufikia tarehe 10 ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, haya ni masiku bora kuliko masiku yote ambayo yanapatikana katika huu ulimwengu. Rawahu al-Haythami, hadithi hii imepokewa na al-Haythami. Ni hadithi ambayo ya 20 utaipata kwenye kitabu chake nambari 4. Sheikh Albani ameyasahihisha maneno haya fi Sahihi al-Jami, utapata kwa nambari 1133. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayami al-ashri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayami, hakuna masiku, al-amalu salihu fihinna, utakapokwenda kufanya amali njema, utakapokwenda kufanya matendo yaliyokuwa mazuri ndani ya masiku hayo, ahabu ila Allah, amali hizo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, min hadhihi al-ayami al-ashri, kushinda kufanya amali ambazo ndani ya siku 10 hizi. Hizi siku 10 unapokwenda kufanya amali, unapokwenda kufanya jambo zuri, jambo lile linapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula kuliko ukilifanya kinyume na masiku haya. Faqalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, walal jihadu fi sabilillah, unamaanisha ya kwamba ubora wa siku 10 hizi zinashinda jihadi ambayo unakwenda kupigana kwenye njia ya Allah? Ina maana siku 10 hizi ni bora kushinda jihad? Faqala, mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, wala hiyo jihadi ubora wake hauingii katika kufanya amali ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja. Illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, aliamua yeye mwenyewe kutoka kwenda kwenye jihad kwa kupitia nafsi yake, akatoka yeye na akatoka na mali yake. Falam yarji min dhalika bishaiin, kisha kusiregee chochote kutokamana na hayo mambo aliyokwenda nayo. Bimaana yeye mwenyewe alikufa vitani na mali yake pia ikamalizikia kwenye jihad. Huyu atakuwa ni bora zaidi jihadi yake kushinda hizi siku 10. Lakini yule ambaye Yake, kisha akaenda na nafsi yake akarudi akiwa hai na mali yake akarudi nayo, huyu jihadi yake haishindi ubora wa siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Allahu akbar. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 969. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 757. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, fadallat hadhihi alahadith, zimetoa mwongozo hizi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala anna kulla amalin salihin, ya kwamba kila amali njema anayoifanya mwanadamu, kila amali ambayo itakuwa inamfurahisha Allah jalla fi ula, yakau fi ashri Dhilhijja, ambayo ataifanya kwenye hili kumi la mwanzo wa Dhilhijja, fahuwa ahabbu ila Allah, amali hizo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Utakapotoa sadaka, sadaka yako inakuwa ni bora kuliko utakapoitoa katika kinyume na siku hizo. Unapoamua kuswali sunna, sunna yako inakuwa ni bora zaidi kuliko sunna ambayo utaiswali kinyume na siku hizi. Yaani jambo lolote ambalo ni jema utakapolifanya ndani ya siku 10 hizi, jambo hili ubora wake na fadhila zake na ukubwa wake ni zaidi amama Allah kuliko ukija ukifanya kinyume na siku 10 kama hizi. Wa idha kana ahabba ila Allah, na ikiwa hizo amali zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, fahuwa afdalu indahu, basi ni amali ambazo ni bora zaidi mbele ya Allah jalla fi ula. Wa anna alladhi yajtahidu fi ta'ati fi hadhihi al-ashri, na kwamba yule ambaye anayejitahidi katika kufanya mambo ya taa mbalimbali katika hizi siku 10, fahuwa afdalu, huyu mtu anakuwa ni bora zaidi amali anayoifanya, min almujahidi alladhi rajaa binafsihi wa mali, kuliko yule mujahidi ambaye ameregea na nafsi yake na mali yake kutoka wapi? Kwenye jihadi. Ili huyu mujahid aweze kuwa amali yake ya jihadi ni bora zaidi kuliko amali inayofanywa ndani ya siku 10 hizi, aende yeye mwenyewe, aende na mali yake, kisha yeye mwenyewe afe huko kwenye jihadi na mali yake yote isaparatike kwenye jihadi. Huyu sasa amali yake hii inakuwa bora zaidi kuliko ile amali utaifanya ndani ya siku 10 hizi. Lakini ikiwa karegea yeye yuko hai na ikiwa mali yake amerudi nayo, maana yake wewe na mimi tukifanya amali yoyote njema ndani ya siku 10 hizi zinashinda yule aliyekwenda kupigana jihadi ambaye amerudi yeye mwenyewe na mali yake. Fayambaghi ala almuslimi, inampasa huyu Muislamu an ya'mura hadhihi al-ashra min Dhilhijja, atumie wakati na nafasi ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhilhijja, min ta'ati llahi, afanye mambo ya kumtii Allah jalla fi ulah, min as-salati, kama kuswali, wasiyami, na kufunga, wasadaqati, na kutoa sadaka, wa qiraati alqurani, na kuisoma Qur'an, wa birri alwalidaini, na kuwafanyia wema wazazi wawili, wa silati arhami, na kuunga uzao kupitia siku hizi 10 za mwezi wa Dhulhijja. Haya ni baadhi ya mambo mema ambayo yametajwa, mimi na wewe tunatakiwa tuyafanye ndani ya siku 10 hizi: kuswali kwa wingi, kufunga kwa wingi. Kuna wale ambao washaanza tangu tarehe 1, leo tuko tarehe 3. Kuna wale labda hawajaanza, pengine walikuwa hawajui ubora wa kufunga ndani ya siku 10 hizi. Basi mtu anatakiwa afunge, kwa sababu saumu yako Unayofunga inakuwa ni bora kuliko yule aliyekwenda kupigana jihadi akarudi akiwa hai na akarudi akiwa na mali yake. Unapofunga una ubora mkubwa amama Allahi jalla wa ala. Lakini vile vile tujitahidi kutoa sadaka, hata kama mfano we ni bakhili, ni mgumu, lakini ndani ya siku 10 hizi toa sadaka kwa wingi. Sadaka unayoitoa ni bora zaidi kuliko sadaka ambayo utaitoa kinyume na siku kama hizi. Lakini vile vile jitahidi kusoma Qur'an, jitahidi kuwafanyia wazazi wako wema. Leo kuna watu wamekosana na wazazi wao, hawaongei na wazazi wao, hawawasaidii wazazi wao. Watumie fursa hii na nafasi hii ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ili kupatana na familia zao, ili waelewane wazazi na watoto wao. Ni bora zaidi ukilifanya ndani ya siku 10 kuliko kulifanya jambo hili la kusuluhishana baina yako wewe na familia yako, baina yako wewe na wazazi wako, utakapofanya kinyume na siku 10 hizi. Wayushra'u al-iktharu min dhikrillah, na ndani ya siku 10 hizi ni sheria watu wafanye wingi kumtaja Allah jalla wa ala, bitakbiri, kwa kuleta takbira, kusema Allahu akbar, watahlili, na kusema la ilaha illa Allah, watasbihi, na kusema subhanallah, watahmidi, na kusema alhamdulillah, walistighfari, na kusema astaghfirullah. Haya maneno unatakiwa uyaseme kwa wingi ndani ya siku 10 hizi, ni bora kuliko ukiyasema kwenye siku nyingine. Waduai, na kuomba dua mbalimbali. Kila mmoja ana shida zake, kila mmoja ana matatizo yake, ambapo anataka Allah jalla fi ula amuondolee zile shida na yale matatizo yake. Dua ambayo utaiomba ndani ya siku 10 hizi katika huu mwezi wa Dhulhijja, dua ile inakuwa na ukubwa zaidi na ubora na kusikilizwa zaidi amama Allah jalla wa ala kuliko kuja kuomba kinyume na siku nyingine. Una matatizo yako, muombe Allah jalla fi ula ndani ya siku 10 hizi. Liqaulihi jalla wa ala, kwa neno lake Allah lilotukuka, wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na ili wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ambayo ni maalum. Wal ayyamul ma'lumat, na masiku ambayo ni maalum, hiya ashru Dhilhijjati, ni hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Unapomtaja Allah jalla fi ula, kuna ubora zaidi mbele ya Allah kuliko kwenye siku nyingine. Hiyo ni Suratul Hajj aya nambari 28. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, mkumbukeni Allah jalla fi ula katika masiku machache, katika masiku ambayo yanayohesabika. Wa hiya ayamu tashriq, na masiku yenyewe ni yale ambayo yanapatikana baada ya siku ya 10, ambayo ni siku ya 11, 12 na 13. Hizi zinaitwa ayamu at-tashriq. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye, faakthiru fihinna, fanyeni wingi katika hizo ayami tashriq, siku ambazo ni tatu baada ya ile siku ya 10, mina tahlili, kusema la ilaha illa Allah, wa takbiri, kusema Allahu akbar, wa tahmidi, na vile vile kusema alhamdulillah. Hizi ziwe ni adhkar kila Muislamu katika masiku haya bora, ili aweze kupata ujra, aweze kupata ubora mbele ya Allah.
Anatakiwa azitukuze siku hizi kwa kumkumbuka nani? Allah jalla fi'ala. Hadithi hii kaipokea Ahmad, utaipata kwake kwa nambari 5446. Sheikh Albani ameisahihisha kwenye kitabu kinachoitwa Tamamul Minna, utapata ukurasa au kwa nambari 352. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wayushra'u takbiru al-muqayyadu aqiba kulli salatin min fajri yawmi arafata ila akhiri ayami tashriq. Na imewekwa ni sheria kuleta takbira baada ya swala, takbira baada ya ibada ya swala, aqiba kulli sala. Hii ni mwisho wa kila sala. Takbira hii ya kila mwisho baada ya sala inakuwa inaanza katika siku ya 9, siku ya Arafa, ile alfajiri mpaka mwisho wa ayami tashrik, yani mpaka mwisho wa tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Ikhwata al-iman, kuna kitu ningependa kukifafanua hapa. Kuna atakbiru al-mutlaq na kuna atakbiru al-muqayyad. Atakbiru al-mutlaq, takbira ambazo zinaitwa mutlaq, hizi unaanza kuzileta mwezi tu wa Dhulhijja unapoandama. Ukiandama ule mwezi wa 12 Dhulhijja, pale unatakiwa ulete takbira zako. Hizi zinaitwa nini? Al-mutlaq. Ama al-muqayyad zinaanza siku ya 9, siku ya Arafa, baada salati alfajiri. Waislamu wengi hili jambo hatulifanyi, na leo ukilifanya unaonekana umefanya uzushi. Leo tupo tarehe 3 ya mwezi wa Dhulhijja, ambapo siku ya Arafa itakuwa yaumul khamis, ni siku ya Alkhamis tarehe 5 katika huu mwezi ambao tunakwenda kuanza wa Kiyahudi. Sasa Arafa itakuwa ni Alhamisi, siku ya 9. Idi itakuwa Ijumaa tarehe 6. Tumeelewana vizuri? Zimekutana idi ngapi? Mbili, yaumul jumaa wa Idul Adha. Idi mbili zimekutana. Allah tuwafikishe tupate insha Allah. Kwa hiyo hii takbira ambayo almuqayyadu ba'da salah, ambayo inakuwa ni maalum baada ya kila swala tunaposali, inatakiwa ianze alfajiri. Watu wanaenda kwenye viwanja vya Arafa. Sisi baada salati alfajiri tunatakiwa tuanze nini? Takbira. Lakini leo maal asafi shadid, ukianza takbira siku ya Arafa baada salati alfajiri, watu wanaanza kukushangaa, ndio Idi ama ni vipi? Kwa sababu watu washazoea takbira inakuwa ni siku ya nini? Siku ya Idi. Lakini muongozo wa Bwana Mtume Muhammad siku ya 9, yani siku ya Arafa baada salati alfajr, watu wanatakiwa waanze nini? Waanze takbira. Hayo si maneno ya Sheikh Isa, tutaona yatoka wapi hayo maneno insha Allah. Qala alulama, wamesema alulama rahimahumullah, yabtadi'u takbiru almuqayyad min salati fajrin yawmi arafata ila asri akhiri ayami tashriq. Inaanza takbira ya baada ya sala siku ya Idi. Hii takbira inaanza siku ya Arafa baada ya swala ya alfajiri mpaka mwisho wa tarehe 13, mwisho wa ayami tashriq ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Ibn Rajab, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 125. Wa fi Tabyini al-Haqaiq, kitabu nambari 1, ukurasa 227. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, mwanachuoni Ibn Taymiyyah amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, asahhul aqwal, Kauli ambayo iliyokuwa sahihi kabisa fi takbiri, katika hili jambo la kuleta takbira, alladhi alayhi jumhuru salaf, kauli ambayo ndiyo kauli ya maulama wote, walfuqahai min as-sahaba, na vile vile wale ambao ni maulama kutokamana na masahaba, wal aimma, na wale ambao ni maimamu wetu wanne, an yukabbira min fajri yaumi Arafa, unatakiwa upige takbira katika ile siku ya Arafa alfajiri yake. An yukabbira min fajri yaumi Arafa, apige takbira katika alfajiri ya siku ya Arafa, ila akhiri ayami tashriki, mpaka mwisho wa zile siku tatu ambazo zinaitwa ayamu tashrik, akiba kulli sala. Takbira hii inakuwa kila mwisho wa nini? Ya sala. Haya maneno yangu haya si maneno yangu. Tutaangalia, je, kuna masahaba walifanya hivyo? Maana hawa ni maulama. Je, kuna masahaba walifanya hivyo? Insha Allah tutaona. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa, kitabu nambari 24 ukurasa 220. Waqad thabata fil athar, na imethibiti sasa kwenye athar maneno ya masahaba na matendo ya masahaba ambayo aliyakubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu kana yukabbiru, hakika yake yeye alikuwa akipiga takbira dubura salati al-ghadati min yaumi Arafata, alfajiri alfajiri, katika swala ya alfajiri. Tuelewana vizuri? Alfajiri, katika ile swala ya alfajiri, yaumi Arafata, siku ya Arafa. Alo, mwanaelewa vizuri lakini hapa. Kwa hiyo si uzushi. Ukienda mahali ukaona siku ya Arafa baada salati alfajiri watu wamekaa wanapiga nini? Takbira, Allahu akbar, Allah, ukasema ehe. Ukisikia mambo ya bid'a bid'a na uzushi ndio haya. Alokuambia ni bid'a na uzushi nani? Huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa akileta takbira baada ya salati alfajiri katika siku ya Arafa ambayo ni siku ya 9 katika huu mwezi wa Dhulhijja, ila salati al-asri, anaendelea na takbira hiyo mpaka swala ya alasiri, min akhiri ayami tashrik, mwisho wa zile siku za ayami tashrik, yani mpaka mwisho wa tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja. Lakini leo kinashangaza shekhe, mtu kuleta takbira huwa anashikwa kama na haya, hata kutembea peke yake akileta takbira pia ana haya shekhe, yani aonekane anatembea yeye mwenyewe binafsi, Allahu akbar, Allahu akbar, yani anaona haya ya shekhe, kwemako zipo, lakini au watu wataona ucha Mungu umepanda mpaka auleta nje. Hapana, huu ndio mfumo unaotakiwa utumie ndugu yangu katika imani. Abu Huraira na masahaba wengine walikuwa katika hizi siku za kumkumbuka Allah na kumtaja Allah, wanaingia kwenye masoko kudhihirisha Uislamu, wanaleta takbira shekhe, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, wewe waweza? Waweza wewe ndugu yangu katika imani? Laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, hakuna imani ya kutamani wala kujipamba na mavazi ya kiimani shekhe. Unajikanzu kubwa, kofia kubwa, ukaonekana ndo una imani. Hakuna hiyo imani. Walakinna al-iman, imani ya sawasawa, ma waqara fil qalbi, ile ambayo imekaa kwenye moyo wako, wasaddaqahu al-amal, kisha hivi vitendo vyako vikaisadikisha imani. Wewe unadai una imani, matendo yako pua kabisa, imani gani uko nayo? Sasa masahaba walikuwa na uwezo wa kutembea kwenye masoko wakimtukuza Allah jalla fi ula katika haya masiku ambayo ni bora. Mimi na wewe tunashindwa mpaka na wale ambao wanaingia kwenye nini, magari, Wanaanza kulingania Yesu ni Bwana, mfuate Bwana utaokoka. Wewe ndugu yangu katika imani huna uwezo huo. Kama Qur'ani kuibeba hivi tu waziwazi waona haya, utayasema hayo maneno Sheikh? Inna lillahi wa inna. Bali mpaka leo majina tunayaweka shortcut ili mtu asionekane kwamba yeye Muislamu. Umar mtu anajiita Omi. Ah, Omi ni aje? Ah, poa. Yaani jina lako la Kiislamu la kudhihirisha Uislamu pia unaliweka. Rashid, mtu anamuita mwenzake Chidi. Oya Chidi ni aje? Chidi. Hebu niambie, si upumbavu na ujinga huu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wacha Mwenyezi Mungu aseme radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah yuko radhi na wale masahaba na masahaba wako radhi na Allah, lakini sisi mtihani mtupu kwenye masiku haya ambayo ni bora kumkumbuka na kumtaja na kumtukuza Allah jalla fi'ula, kila mmoja anaona haya kumtaja Allah jalla fi'ula. Maneno ya Umar, nenda kwenye kitabu Ibn al-Mundhir, kwenye kitabu chake Al-Awsat, utakwenda ukurasa 2200. Wa Ali radhiyallahu anhu, na Ali vile vile radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, annahu kana yukabbiru. Sikiliza, huyu ni Ali. Tulianza na Umar, tumekuja na Ali ibn Abi Talib. Annahu kana yukabbiru, hakika yake yeye alikuwa akileta takbira min salati alfajiri, kutokea sala ya alfajiri, yauma Arafata, siku ya tisa, siku ya Arafa, alfajiri yake wanaleta takbira, ila salati alasri, mpaka ifike sala ya alasiri, min akhiri ayami tashriqi, mwisho wa zile siku za ayami tashriqi. Kwa sababu hata hizo siku pia watu wanafanya nini? Wanachinja, ni Idi. Idi hii jamaa ni kubwa. Ile ya baada ya Ramadhani huwa ni siku hii, siku moja tu. Na ndio maana ukitaka kulijua hilo, mwezi ukiandama tu kuonyesha ya kwamba tumeingia Shawwal na ndiyo siku ya Idi, watu wakati ule wanapiga takbira, wanaruhusika kupiga takbira mpaka wakati ule. Sasa imamu akija akiswalisha salati liidi, takbira imekoma, hakuna takbira hiyo. Ndio maana baada ya swala humuoni imamu katika Idi al-Fitri analeta nini? Analeta takbira. Idi hiyo ni moja tu. Lakini katika Idul Adha ya jamaa siku ni ngapi? Nne. Sheikh. Siku ile ya kwanza ambayo tunaswali, kisha kuna siku tatu zinaitwa ayamu tashriq. Hizi siku pia mtu anachinja, bado ni Idi. Inaisha kwenye ile siku ya tatu, yani tarehe 13 katika nini? Swalati la asri. Hii ni idi kubwa ya jamaa, lakini leo watu wanaiadhimisha zaidi siku ile ya Idul Fitri kuliko hii Idul Adha. Leo tukishaswali tu Idul Adha, habari imefanya nini? Imeisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna umuhimu wa kujua Uislamu, ndugu zangu katika imani. Maneno haya ya Ali ameyapokea Ibnu Abi Shaiba katika kitabu chake Al-Musannaf, kitabu nambari 2 ukurasa ni 165. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Irwail Ghalil, kitabu nambari 3 ukurasa 125. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, inna yauma arafata, hakika ya siku ya Arafa ambayo insha Allahu ta'ala itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 5 kulingana na huu mwezi wa 6, kwa sababu tarehe 6 itakuwa ni tarehe 10 Kiislamu katika Dhulhijja, ambayo ndio itakuwa ni Idi insha Allahu Taala. Sasa tunaizungumzia Arafa. Inna yauma Arafata, hakika ya siku ya Arafa, min a'dhami ayami hadhihi al-ashri, ni miongoni mwa siku tukufu na kubwa zaidi ndani ya hizi siku 10. Li'annahu yaumu maghfirati dhunubi, kwa sababu hii ni siku ambayo watu wanafutiwa dhambi zao. Hii siku ya Arafa watu wanafutiwa dhambi zao. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nar, ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha huru na moto watu wengi, min yaumi Arafata, kushinda siku ya Arafa. Hii ni siku ambayo watu wanaachwa huru na moto na Allah jalla fi ula, siku ya Arafa. Na asikudanganye mtu shekh akakwambia bwana, Arafa ziko ngapi? Ziko mbili. Maana kuna haya mambo yanaendelea sana, mtu anakuambia shekh, Arafa mbili bwana, kuna Arafa ya kwenu na kuna Arafa ya wale wanaohiji. Jiulize swali, wale mahujaji wote wanaotoka nje ya Saudia wanapokwenda kule wana Arafa yao? Au mnadanganyika nyinyi tu huku mmekaa? Wale wako Arafa kule wala hawaendi kwenye ufalme wa Saudia waseme sisi Arafa yetu bado, kwa hiyo Arafa yetu tutasimama kesho. Waangalie watakapochezea mbati kule. Sasa leo nyinyi mmetoka hapa mmekwenda kule, siku ya Arafa mko kwenye viwanja vya Arafa, lakini mnapigiwa simu na watu wa familia zenu ambao wako nje ya mamlaka ya Saudia, bwana vipi uko mko Arafa? Bwana tuko Arafa, lakini mtafunga kesho ndo Arafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mtu akwambia yeye ndio niko Arafa, lakini wewe funga kesho Arafa. Huu ni mtihani ya jamaa. Kwa hiyo kama unataka huu ubora na fadhila za kuachwa huru na moto, ni ile siku ambayo ya Arafa iliyokuwa sahihi kwa mahujaji. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an yu'tika Allahu fihi abdan min an-nar, ambayo Allah anawaacha waja wake kwa wingi kutokamana na moto, kutokamana na jahannam, min yaumi Arafa, kushinda hii siku ya nini? Ya Arafa. Wa innahu la yadnu, na hakika ya Mwenyezi Mungu wakati huo amekuja mpaka kwenye hii mbingu ya duniani. Ile siku ya Arafa Allah anateremka mpaka kwenye mbingu ya dunia. Sasa usije ukaniuliza vipi Allah anateremka kama vile ninavyoteremka kwenye lifti, kama vile ninavyoteremka katika ngazi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Mwenyezi Mungu hana mfanano wa kitu chochote. Hata ukiambiwa Allah ana mkono, mkono wake Allah haufanani na mkono wako na mkono wangu. Leo tunaambiwa paka ana mkono, mkono wa paka na wako mnafanana? Haifanani. Laisa kamithlihi shay'un, Allah hana mfanano wa kitu chochote. Wa huwa as-sami'ul basir, anasikia na anaona. Kwa hiyo Allah huwa anateremka mpaka kwenye hii mbingu ya dunia. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha anajifakhiri, anajisifu kwa wale malaika wake. Fayaqul, akisema kuwaambia wale malaika, ma arada haula, anawauliza malaika, ma arada haula, malaika wangu hawa mabwana wamekuja kufanya nini kwenye viwanja vya Arafa? Aljawabu mahdhufun, jawabu hapa limefutwa. Watakdiruhu, na jawabu lake makadirio yake linakuwa ni nini? Linakuwa ni nini? Aradu, wanataka almaghfirata, Msamaha wa ridha na radhi za Allah jalla fi ula. Wale wote wanaokwenda viwanja vya Arafa wamekwenda kufuata nini? Almaghfira, msamaha. Pili, aridha, kuridhiwa na nani? Allah jalla fi ula. Nani leo ambaye hataki msamaha wa Allah? Nani ambaye hataki kuridhiwa na Allah? Sasa Allah anawauliza malaika wake, hawa wanataka nini? Jawabu linakuja, hawa wamekuja kwa lengo la kupata msamaha wangu, wamekuja kwa lengo kutafuta radhi zangu. Riwaya ya hadithi, Allah anawaambia malaika, shuhudieni malaika wangu, wameupata msamaha wangu, hata dhambi zao ziwe mfano wa matone ya mvua, nimewasamehe. Allahu akbar. Tumwombeni Allah jalla fi ula, wale ambao hatujafika tufike mahala hapo insha Allahu taala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1348. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1154. Mwisho kabisa, wayustahabu siyamu yaumi arafata lighairi lhaj, imependekezwa kuifunga ile siku ya Arafa kinyume na yule ambaye hakubahatika kwenda kwenye ibada ya nini? Ya hija. Yule ambaye hayuko kwenye hija, hii siku ya Arafa imependekezwa kwake aifunge. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume rehma na amani zimshukie yeye, suila an saumi yaumi arafata faqal, aliulizwa kutokamana na kufunga hii siku ya Arafa akasema, yukaffiru sanata almadhiya, siku hii unapoifunga inafuta dhambi zako za mwaka uliopita, walbaqiyata, na ule mwaka ambao upo ndani yake. Siku hiyo moja, hata kama walalamika una sukari, walalamika una presha, walalamika sijui una maradhi ya tumbo, kuna alsa. Maana kuna watu alsa zao zaonekana siku ya nini? Ya kufunga, Sheikh. Siku nyingine za kukaa mpaka saa 10 akwambia Sheikh, bwana, tangu alfajiri mpaka sasa sijatia kitu tumboni, mbona alsa hazikukuangusha? Lakini siku ya kufunga anakuambia nini? Alsa Sheikh, alsa Sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo hata kama wasingizia hayo maradhi, kuna golden chance, fursatu dhahabia. Hii ni nafasi ya dhahabu, usipoteze. Siku ni hiyo moja katika mwaka, siku ya Arafa. Hata kama huwezi kufunga hizi siku nyingine 8, hii siku ya 9 usiiache. Fanya bidii, ufanye nini? Uifunge, kwa sababu ubora wake amama Allah. Allah anakufutia dhambi za mwaka uliopita na ule mwaka ambao uko ndani yake, dhambi zinafutwa zote, ndugu yangu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1162. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa mina sunnati, na miongoni mwa sunna, tukimaliza khutba, maana hatuna uwezo tena wa kuizungumzia katika Ijumaa inayofuata. Wa mina sunna, na miongoni mwa maneno na ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna man arada an yudhahiya, kwamba yule mwenye kutaka kuchinja, wajaba alayhi, analazimika juu yake, an yumsika anil akhdhi min sha'rihi, aache kuzinyoa hizi nywele zake, wa dhufrihi, na hizi kucha zake, wa basharatihi, na nywele zake. Jamaa, nywele zinatofautiana eh? Kuna nywele hizi, kuna nywele za makwapani na kuna za Sodoma. Nikisema Sodoma, si mmenielewa? Haina haja ya kumwaga mtama kwenye kuku wengi insha Allahu taala. Sasa yule ambaye anataka kuchinja hizi nywele hizi hatakiwi kuzinyoa, makwapani asiguse kabisa, na huko Sodoma asiguse, na hizi kucha pia asizikate. Kama una nia ya kuchinja, tangu mwezi umeandama tarehe 1, Ulitakiwa kucha zako, nywele zako zote ambazo ziko kwenye mwili wako ukae nazo baba, usinyoe. Naomba mnielewe Kiswahili hapo eh? Anna man arada an yudhiya, hakika yule mwenye kutaka kuchinja, wajaba alaihi, analazimika kwake yeye, an yumsika anil akhdhi min sha'rihi wa dhufrihi wa basharatihi mundu dukhuli al-ashri ila an yadhbaha udhiyatahu, anatakiwa ajizuie asinyoe nywele zake za kichwani na sehemu za siri, na azuie asikate kucha zake tangu umeingia mwezi wa Dhulhijja mpaka ile siku ambayo atamchinja mnyama wake. Na kuchinja ya jamaa katika hizi siku si kwa tajiri. Watu wanajidanganya shekhe, unautaka ule ubora na fadhila amama Allah, una uwezo wa 10,000 7,000, waweza kupata kijibuzi chako kizuri, kiandae kwa ajili ya kumwaga damu siku hiyo. Allah hataki nyama za yule mnyama wala hataki damu za yule mnyama, bali Allah anataka nini? Anahitaji attaqwa, ucha Mungu. Kwa sababu unapokwenda kutoa fedha yako ukamnunua yule mnyama, ile siku ukamchinja, jiulize ni wangapi wana fedha zao hawakuzitoa wakachinja. Wewe umetoa fedha yako ukachinja, maana yake wewe umejinyima. Maana yake wewe ucha Mungu wako ndio umekuongoza na imani yako mpaka ukaenda kuchinja. Wangapi leo pesa zao zote zinaingia kwenye nguo zaidi? Mtu ana watoto wanne watano, akija akifanya hivi 40,000 30,000 zote zimekwenda kwenye nini? Kwenye mavazi. Huyu mtu hana uwezo wa kuchinja shehe? Anao, lakini anasubiria yale magari yaingia, watu waje wapewe robo robo, nusu nusu, wakati yeye alikuwa na uwezo wa kuchinja nusu yule mbuzi akaweka kwake nyumbani, nusu ya mbuzi akaitoa sadaka kwa majirani zake, lakini leo hataki kulifanya hili. Bali kuna wengine huko ushago wana mijingamia, mijing'ombe, mijibuzi. Wallahi inashangaza, mtu kakomaa hapa Nairobi wala hawezi kusema jamani, hao mbuzi wangu 300 toeni 50, chinjeni kwa ajili ya Allah, mtoe sadaka. Hawezi shehe, yeye kila siku ni kupiga simu. Zimefika ngapi zile mbuzi? 350. Mashallah, mashallah, mashallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitum hilala dhilhijja, pindi mnapouona mwezi wa Dhilhijja, wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu nyinyi Waislamu, an yudhahiya, kuchinja, faliyumsik an sha'rihi wa adfarihi, ajizuie asinyoe nywele zake wala kucha zake asizikate. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 574. Wa fi riwayatin ukhra, nisimame hapa. Katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, fala ya'khudhanna min sha'rihi, asijaribu kuzinyoa nywele zake, wala min adfarihi shay'a, wala kucha zake asikate chochote, hata yudhahiya, hata yudhahiya, mpaka achinje. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1977. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 6251. Wapenzi katika imani, hizi ni siku bora, siku 10 ambazo tumezizungumzia. Matendo yake unapokwenda kuyafanya yanakuwa na thamani na ubora zaidi amama Allah kuliko matendo yale ukiyafanya kinyume ya siku 10 hizi. Lakini mbali na hivyo, lile jambo ovu, lile jambo baya ambalo utalifanya ndani ya masiku 10 haya, uovu wake, Dhambi zake, madhara yake ni mabaya zaidi kuliko ukija ukifanya siku nyingine kinyume na hizi. Yaani mfano ukaamua kwenda kuzini ndani ya siku 10 hizi, madhara ya dhambi ya zinaa ni mbaya zaidi kuliko ukiifanya zinaa kwenye siku nyingine. Wala sikupi dalili ya kwamba ukafanye madhambi ya zinaa kinyume na hizi siku 10. Sijakupa dalili hiyo. Madhara yake yako pale pale, uchafu wake mbele ya Allah ni mbaya pale pale. Lakini ukifanya madhambi haya ndani ya siku ambazo ni bora, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko ungefanya kwenye miezi mingine. Ikhwata al-iman, wasia wangu wa mwisho, wasia wangu wa mwisho ambao nautoa hapa, hii ibada ya kuchinja si kwa tajiri. Zaka ndo inawahusisha watu gani? Matajiri. Lakini katika hili jambo la kuchinja kuna watu wana uwezo wa kuchinja. Kama una uwezo wa kuchinja mbuzi 2, 3, chinja ili na wewe upate thawabu na ubora wa kuchinja kwako. Usikae ndugu yangu una mifugo alafu kuchinja uchinji. Wallahi, wakati mwingine tunatakiwa tujiulize maswali. Mtu anaweza kuwa mfano na ng'ombe 50, mbuzi 200, 300, na wallahi hatoi swadaka kupitia wanyama hao. Kila mwaka yeye ni kuhesabu tu wale wanyama. Abkhalu nas, yeye ndio bakhili zaidi katika watu. Lakini ajab, Mwenyezi Mungu Jalla fi ula anamletea maradhi katika wale wanyama, mara anakuja kuona ng'ombe 50 zimekufa, zimekufa tu. Akitoka akifanya hivi, ng'ombe 50 zimefanya nini? Zimekwenda. Haujaroga, usije ukasema hapa kuna watu wameroga hapa. Hakuna aliyekuroga, jiangalie we mwenyewe ndio umejiroga. Kwa sababu gani? Ulikuwa na uwezo wa kumwaga damu katika hizi siku za kuchinja, wewe bado wafanya ubakhili, wakati kuna majirani zako ambao Idi ile wanasherekea hawana kipande cha nyama, wewe una mijinyama kibao, hutaki kuchinja, kazi ni kuiangalia pale. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, kama mshahara wako unakuruhusu kuchinja, chinja mbuzi wako mmoja, mbuzi wawili, watatu, utapata ubora na fadhila amama Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.